Ushauri, I leave it there.
Tuzamie masuala ya uchumi, Bwana Spika, na kwa utendakazi wako na maono yako kama kiongozi wa jamii ya Mulembe, je, unaweza sema ya kwamba jamii ya Mulembe imefaidi, na labda kuna miradi ipi ambayo wewe mwenyewe umeidhinisha kama Moses Wetangula ambayo imefaidi jamii ya Mulembe?
Yes. Unajua swali hilo si sahihi kwa sababu mimi kama speaker, are you asking to me as speaker or in my life in politics?
Not really. In your life, juhudi zako wewe mwenyewe kama Moses Wetangula, kiongozi wa Mulembe.
Yes. Mimi kama nikiwa kiongozi, vitu vingi vimefanyika. Kwanza nilikuwa mbunge wa Sirisia. So I localized in Sirisia as a member of parliament. Zile vitu nilifanya za shule, za health facilities zenye nilijenga. Wakati niliingia kama mbunge hatukuwa na stima hata inchi moja katika Sirisia. By the time I left, Sirisia ilikuwa na stima karibu kila mahali, kutoka Lwakhakha, ukija Sirisia, ukija Chwele, ukija Nalondo, ukija Skata, ukienda Kabuchai, ukienda Mkuyuni, nilikuwa nimeweka stima kila mahali kama mbunge. Shule zote nilikuwa nimesaidia. Without CDF nilikuwa ninajenga shule. CDF ilipokuja nilikuwa ninajenga shule, na ukienda kuangalia audit hakuna swali lolote kwa kazi yangu. Nilichimbua boreholes kila mahali, nikajenga zahanati na dispensaries everywhere. I reduced the walking distance ya watu kwenda hospitali in my constituency of Sirisia from 15 kilometers to 3 kilometers when I was an MP. Nikakuja nikakuwa senator. Kazi ya senator ni kwenda kwa Senate kupigania kwa ugavi ya pesa, kupeleka nyumbani na gavana kufanya kazi, lakini nikiwa na ushawishi katika serikali. Ni mambo mingi tumefanya, mambo mingi sana. Ukienda Bungoma sasa, wakati nimeleta huko Madaraka Day, ukiingia Bungoma barabara salami ni mingi, Kizondio wewe unajua. Tumejenga stadium mpya kule Bungoma, tumejenga State Lodge kule Bungoma. Sasa Western tuko na State Lodge ngapi? Mbili, ya Kakamega, ya Bungoma. Tumeleta the only passport issuance office. Watu wetu walikuwa wanaenda either Eldoret, Kisumu au Nairobi. Sasa mtu kutoka Trans Nzoia, mtu kutoka Mount Elgon, mtu kutoka Malava, Teso, anaingia Bungoma, 2 weeks ako na passport, anaenda nyumbani. Tumekata gharama. Pia tumeleta hospitali Level 6 hospital Kakamega inajengwa, Level 6 hospital Bungoma tunamalizana na ADB hivi karibuni inaanza kujengwa. Itapunguzia watu wetu kwenda Eldoret MTRH, kuja Kenyatta National Hospital, kuja Kenyatta University kwa matibabu, watakuwa wanatibiwa katika region yetu. Hiyo ni kazi tumefanya. Nilianza kwa kumhesabia mabarabara. Kama ni ushawishi tukiwa katika serikali, hiyo ni ushawishi tumefanya na wenzangu kuhakikisha barabara zimekwama, zinaanzishwa, zinaendelea sasa. SGR sasa itafufuliwa kutoka kule imekwamia Naivasha kwenda mpaka Malaba, ipitie Kisumu, iingie Butere, ipitie Bungoma, Mumias, iingie Malaba. Hiyo iko mbioni ya kufanyika. Barabara zetu kubwa zenye zina uchumi yetu inategemea, Malaba, Nairobi, Busia, Kisumu, Mau Summit. Hizo barabara zote mlisikia rais akitaja katika hotuba yake bungeni kwamba zinaenda kuwa dual, kuhakikisha kwamba tunapunguza maaccidents, tunapunguza mwendo wa kuchukua katika barabara na kusafirisha shehena za uchumi. Hiyo ni kazi tumefanya.
Mwami, ndenya mukulira abwene awo emianda chobolanga Chibuluya emikali zaidi echisubirwa okhwitsa.
Yes.
Aundi okhubolerekho, are they budgeted, kali aundi tayari tse mapesa kabikhwa kokhukasia emianda chenecho? Alafu lirebo lia khabiri, khuli nende right of property ownership khulondokhana nende article 40 ye katiba. Aundi okhubolerekho abundu wa Ikolomani, balia wakhamanya fyakha bifitsiriranga abamenyi be Ikolomani nibakhupinganga mpango aundi kukhuyibwa khurula mumikunda chabo. Aundi khulondokhana ninawe kama speaker nende ibunge yeshibala sha Kenya, ipanganga irena khulola mbu likhuwa lia abandu khuba nende haki yokhumenya?